Zao zinaharibiwa leo, mipango yao inaharibiwa. Yoshua akasimama katika zamu yake kupatengeneza mahali palipobomoka. Nataka mtu mmoja Ruruma mwenye kusimama kupatengeneza mahali palipobomoka kwenye hiyo familia, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo biashara, wa kusimama kupatengeneza mahali palipobomoka. Kama ni wewe sema amen. Hakuna cha kuzuia. Leo tuna mamlaka ya kuvunja kila madhabahu, kila madhabahu za mabibi na mababu. Leo tunayo mamlaka katika madhabahu hii. Kwa sababu gani? Tumembeba Yesu. Haleluya, haleluya. Kama kuna cha kuringia, ringia kuwa na Yesu. Kama kuna cha kutambia, tamba kwa sababu una Yesu. Anaelewa, sema amen. Kuna stori ya punda. Punda yule aliyekuwa amepandwa na Yesu. Siku ya kwanza, kwa sababu alimbeba Yesu, watu walimshangilia, watu walimtandikia na nguo, watu walimfurahia. Lakini siku ya pili akajaribu kwenda peke yake, watu wakamchapa bakora, watu wakamzomea, watu wakamsukuma. Nakwambia iko faida ya kumbeba Yesu. Ukimbeba Yesu utaheshimika, ukimkamata Yesu utakubalika. Waliokukataa watakukubali, watake wasitake. Moto fire, moto fire. Kuna watu Mungu amekusudia watoke katika vifungo walivyo navyo. Kuna mipaka ambayo watu wamechorewa. Wana wa Israeli waliwekewa mipaka ya kwamba watatoka Misri, ya kwamba watakuwa wakimtumikia Farao siku zote za maisha yao. Kuna watu wako hapa siku zote za maisha yao wanatumikia pombe, wanatumikia uzinzi, wanamtumikia adui. Imekuwa ni faida kwa adui. Kuanzia leo hiyo biashara inakufa. Kuanzia leo hiyo biashara inakufa. Kuanzia leo hiyo magonjwa yanakufa. Kuanzia leo hiyo madeni yanakufa. Kuanzia leo hiyo mikosi inakufa. Moto fire, moto fire. Moto fire, moto fire. Leo ni mwisho wa mateso. Leo ni mwisho wa aibu. Leo ni mwisho wa huzuni. Anaelewa, sema amen. Hakuna wa kukuzuia kuingia Kanaani yako. Kama wataweka bahari, Bwana atakupa mamlaka. Utaipiga hiyo bahari, itapasuka na njia itatokea pasipokuwa na njia. Wote wale waliozuia mafanikio yako, nakwambia kwa mamlaka ya madhabahu hii, oh, wataachia mafanikio yako, wataachia afya yako, wataachia ndoa yako, wataachia kazi yako, wataachia mashamba yako, wataachia watoto wako. Moto fire, moto fire. Rabasata yakata.
Endelea kuchapa makofi.